Walivamiwa siku ya Jumatano walipoenda kuhamisha mashine moja ya hospitali hiyo hadi sehemu nyingine Nyaribari Chache. Aidha, wahudumu wa afya wawili walipata majeraha na hata gari la idara ya afya kuharibiwa na watu waliovamia siku hiyo. Aidha, uchunguzi wa kisa hicho bado unaendelea.
Mimi ni mkaaji wa Nyamarambe. Vile wenzetu wamesema, sisi kitu tunataka ni hospitali yetu ifunguliwe. Tangu juzi, tangu jana wagonjwa wamekuja hapa, wanafika kwa gate, wanarudi, wanaenda hospitali ingine. Tungeomba management ifungue hospitali, na tunasema wale madaktari, hakuna mtu anagusa madaktari.
Watufungulie hospitali yetu kwa amani. Tena hatupembelezani kwamba wafungue, kwa sababu hospitali ni yetu, iko South Mugirango, na mali ya South Mugirango iheshimiwe.
Yes.
Hatutaki hata siku moja hata kitu kidogo kitolewe.
After a short while, when the machine was being loaded into the vehicle, a gentleman appeared from nowhere and appeared to be taking a video clip. And we asked him gently what he was doing, and he said that he was taking the video clip to record the work that was being done. So we requested him politely that we were not comfortable with that event, and he retreated. While retreating, he was seen waving towards the gate, where a crowd of youths charged towards us, shouting that they wanted to kill the thieves who had come to pick the machine.
To emphasize that as healthcare workers, doctors, nurses, clinicians, we took an oath. Healthcare workers can work anywhere, and we work without partiality. So that incident still shocks us, and as we advise the healthcare workers, all of them to withdraw their services till that position remains, until such a time we feel it's secure for them to resume back to work.